Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Dr. Mustafa, ni dokta ninayetibu kwa kutumia mitishamba pamoja na dua. Kwanza ndugu zangu Waislamu na Wakristo, niwatakie heri ya mwaka ulioingia. Mwenyezi Mungu sote atupe afya njema. Mwenyezi Mungu kwa sote atupe rehma ya riziki, mali, utajiri, watoto na kadhalika. Na Mwenyezi Mungu pia awarehemu wale ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Ndugu zangu, leo hii nataka kutoa faida, munisikilize kwa umakini sana. Mwaka umeingia wa sisi kuwa matajiri, mwaka umeingia ya sisi kufanikiwa kwa sote. Kila mtu duniani Mwenyezi Mungu alimuumbia riziki yake. Na ndugu zangu, duniani hakuna binadamu masikini. Tulitambue hilo na tulielewe hilo. Duniani hakuna binadamu masikini. Masikini ndugu zangu, hana mikono, masikini hana miguu, masikini hana akili, masikini maamuma yule hajui alitendalo, yule ndo masikini. Wewe Mwenyezi Mungu kama akakupa hivyo vyote, wewe ni fukara tu. Naomba kabla hujaungana na mimi, naomba usubscribe YouTube channel yangu, ulike na kukomenti kwa kupata vipindi vyangu mbalimbali pamoja na dua. Hapa leo nataka kuelezea aina mbili za utajiri. Aina mbili za utajiri. Ni utajiri gani nataka kuuzungumzia hapa leo Dr. Mustafa? Ndugu zangu, tunatakiwa tutambue na tuwekane wazi na tuwekane bayana dhidi ya mali na utajiri. Hivi ni vitu vina siri, kwa sababu nishapokea kesi nyingi sana na kesi mbalimbali. Mtu anaenda kwa mganga anapewa kitu akifanyi kazi, mtu anaenda kwa shekhe anapewa kitu akifanyi kazi, mtu anaenda mpaka makanisani kufanya maombezi, mambo hayaendi. Shida ni nini? Shida ni moja. Watu sasa hivi wamekuwa ni matapeli sana. Watu sasa hivi wamekuwa sio wa kweli, na watu sasa hivi waliokuwa wa kweli wakipata watu kwenye kuwasaidia wanaosaidika pia si watu wa kurudisha fadhila, na ndio maana watu wanapata halafu hawadumu na vile ambavyo wanavyovipata. Ila tuachane na hayo, tuingie kwenye mada ambayo inahitajika niizungumzie hapa Dr. Mustafa. Kuna utajiri wa aina mbili. Kuna utajiri wa majini na kuna utajiri kwa kutumia madawa ya mitishamba. Ni vitu viwili tofauti. Utajiri wa mitishamba faida yake iko wapi? Na utajiri wa majini faida yake pia iko wapi? Hem, tujaribu kwanza kutazama hivi vitu viwili vyote kwa pamoja. Ukihitaji utajiri wa majini, kitu cha kwanza utafanikiwa kwa haraka. Ukifata utajiri wa mitishamba utachelewa kupata kwa haraka, kwa sababu Mwenyezi Mungu alipowaumba majini aliwapa ufalume mkubwa sana. Mwenyezi Mungu majini aliwapa pawa na nyota ambayo kali sana, kali sana, na akawapa miujiza pia majini. Na majini wamezungumziwa mpaka kwenye vitabu tukufu vya Qur'ani. Wana maajabu gani? Wana matendo gani? Wana madhaifu gani? Hawa hawa majini wana matendo gani? Wana madhaifu gani na mapungufu gani? Sawa. Utajiri wa majini unahitaji utulivu na akili. Jini lazima ukubaliane naye. Jini ni kiumbe ambaye anapenda hivi, hapendi hivi. Unapohitaji utajiri wa majini, jini unahitaji kukubaliana naye kwamba kile unachokihitaji yeye akilizie, na kile anachokihitaji wewe ukilizie, ili ndo akupeleke katika utajiri kwa haraka sana. Tena majini wana uwezo wa kukutajirisha hata ndani ya siku moja tu wakiamua. Hivyo vitu wanavyo majini, wanavyo. Wengi walishanifuata Mustafa kwamba tunahitaji hiki hiki kukupitia njia za majini, hawakuchelewa. Lakini njia za kutumia dawa za asili za mitishamba Utachelewa ndani ya miaka 2, ndani mara miezi 6, mara miezi 7, lazima uchelewe. Ukweli ndio uko hapo. Lakini unapotumia nguvu za majini, majini wao watajua wewe wakufikishe vipi katika hali ya ufalme wa utajiri. Kwa lazima tuelewe aina mbili za utajiri ambao uko tofauti. Ina maana nikizungumzia majini nazungumzia hawa viumbe ambao wameumbwa na Mwenyezi Mungu, mizimu iko humo ndani, asili za jadi ziko ndani na kadhalika kwa hao hao viumbe. Na wapo majini ambao wana ufalme mkubwa zaidi ya majini wote. Sawa ndugu zangu, kuna viumbe ambao wanaingizwa katika pete. Utajiri huo upo, utajiri kwa kutumia pete, utajiri huo upo. Upo utajiri pia kwa kumiliki majini wewe mwenyewe kuwa nao, upo. Na Dr. Mustafa mashallah, mtu yoyote anayekuja kwa kuhitaji vile anavyohitaji namfanikisha vile anavyohitaji. Na pia ninafanya kazi na mtu ambaye yuko nchi yoyote yoyote, nchi ambayo ulipo wewe, tunafanya kazi. Ukinihitaji nifike katika nchi ulipo, nafika. Ukihitaji kufika nilipo, unaweza ukafika. Kwa hiyo kwa vitu vingi zaidi ambavyo vipo katika ulimwengu wa mafanikio, tusisite kuwasiliana, kuweza kusaidiana. Unaweza ukapiga simu alama ya jumlisha 255 763 93 92 91 kwa taarifa zangu mbalimbali za kazi zangu, usisite kuwasiliana na mimi, na ninasaidia mwanadamu yoyote yule, ila kinachohitajika unaponitafuta basi uwe serious na kile unachokihitaji kwangu. Usipige simu kwa kutaka kujaribu, piga simu kwa kuhitaji msaada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.